Hapa ndipo tunapotekeleza huu mradi unaosapoti backup kwenye malighafi ya kiwanda chetu cha Nyihita Sunflower. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kama ulivyojionea.
Mna ekari ngapi?
Tuna ekari kwa eneo hili tuna ekari 120.
Mhm.
Eneo linaenda linavuka mpaka kule, kuna sehemu zingine hazijalimwa, kuna mahindi kule inakuja mahindi, kwa hiyo inaenda mpaka ekari 120. Lakini kuna eneo lingine ukivuka barabara kwa upande wa kule kuna ekari 70 na kuna ekari 30 za kwetu ng'ambo ya pili.
Na huu mradi mmeanza lini?
Huu mradi tumeanza mwezi wa kwanza 2024
Mwaka jana.
mwaka jana.
Mhm.
Kwa hapa tulipofikia, mwaka jana tuliweza kulima na tulifanikiwa kupata tani 15 za ghafi ya alizeti, lakini mwaka huu pia msimu mdogo tulilima, matokeo ndo kama hayo unayoyaona, tuliweza kufanikiwa kupata kutokana na hali halisi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo kiangazi kilipiga, alizeti zikashindikana kuota kwa wakati. Kwa hiyo tumeamua kurudishia ili tuweze kupanda tena kwenye msimu huu unaoanza mwezi wa tatu.
Na mna mpango gani kwa ajili ya baadaye, kwa sababu hali ya hewa inabadilika?
Mpango mkubwa tulionao ni kuhakikisha kwamba eneo hili tulifanyia project ya kilimo cha umwagiliaji, lakini changamoto kubwa iliyopo ni mtaji wa kutosha kwa ajili ya kutekeleza mkakati wa
Sawa. Haya, nadhani nimesikia vizuri. Kwanza nikupongeze sana kazi kubwa mnayofanya wananchi wa Rorya pamoja na viongozi wote wa mkoa, lakini Rorya ni wilaya
Rorya ni wilaya.
na wilaya ya Rorya hii ni inaitwa Nyitika, Nyitika,
Hii ni Butiama.
Nyihita Sunflower.
Nyihita, Nyihita
Yes.
Hapa ni wilaya ya Butiama mheshimiwa.
Ila hapa tuko Butiama.
ni hapa Butiama,
Hapa ni Butiama.
Yes.
lakini mwekezaji ni wa kutoka Rorya.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani moja ya vitu ambavyo tunajivunia ni uongozi mzuri wa mkoa wa Mara, lakini pia na wilaya ya Rorya kwa kuwa na wawekezaji Nyihita ambao wanazalisha mazao haya ambayo tunatumia kuzalisha mafuta. Moja ya changamoto kubwa tulionao Tanzania ni mafuta ya kula, lakini mafuta ya kula yanayozalishwa kutokana na alizeti ni mafuta ambayo ni muhimu sana na yanahitajika sana. Kwa hiyo nikupongeze ndugu yangu bwana nani sijui jina Nyihita hivyo hivyo, kwa kazi kubwa uliyofanya, lakini hii ni matokeo ya uhamasishaji wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tunataka tuwe na sekta ya kilimo ambayo ni nzuri, na ndio maana kuna ruzuku nyingi zimewekwa kwa ajili ya wakulima.
Nyihita.
Lakini pia ni juhudi kubwa za viongozi mbalimbali ikiwemo wabunge ambao wanapiga kelele sana bungeni kuona namna gani wakulima wanasaidiwa, lakini pia na sekta binafsi inakuwa. Ongeze serikali ya wilaya, lakini kama nilivyosema mkoa, kwa sababu tunaona mkoa huu wa Mara una fursa nyingi, Rorya na wilaya nyingine. Naamini kwa uwekezaji huu ndugu yangu Nyihita pamoja na viongozi wote, nadhani sisi tuna la kujivunia kama Watanzania kwamba tunaweza kujilisha, na lengo ni kushauri kupitia Wizara ya Kilimo, nadhani utakuwa umeongea nao, wakusaidie wataalamu ili ulime kibiashara. Kama nilivyosema, kama umewekeza fedha nyingi na rais wetu amewekeza fedha nyingi kwenye pembejeo halafu usivune, maana yake hii ni hasara. Hapa unatakiwa uweke kilimo cha umwagiliaji ili uweze na wewe kufanikiwa au kunufaika na uwekezaji huo. Kwa hiyo nikupongeze sana, nipongeze viongozi wote. Naamini nitakapoenda mpaka huko mwisho nitakuja kusema baada ya kujionea kutoka hapa shambani, lakini mpaka kwenye hicho kiwanda ambacho unakamua mafuta ya alizeti. Nakushukuru sana.